Cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Ateba. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerald Mkude. Malejendi wetu taratibu taratibu tutakampata. Kutakuwa kuna timu maalum ya vibonge ambao na wenyewe watashiriki bonanza hilo. Na ninapozungumzia vibonge nazungumzia vibonge kweli kweli, ambaye mtu mwenye kilo nyepesi ni 100 kwenda mbele. Kwa hapa wakina Mzaramo wanaingia kwenye hii timu, wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu. Nani mwingine yule? Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Ateba. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerald Mkude. Malejendi wetu taratibu taratibu tutakampata. Zamani Ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Ateba. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerald Mkude. Malejendi wetu taratibu taratibu tutakapata. Zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Ateba. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerald Mkude. Malejendi wetu taratibu taratibu tutakapata. Zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi Ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Ateba. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Na si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerald Mkude. Malejendi wetu taratibu taratibu tutakampata.